Sura 2 mstari wa 2 mjina la Yesu. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Beteli. Amen.
Amen. Ndio, hiyo ni habari tunasikia Biblia inatuenda, tunasoma pale ni Wafalme wa Pili sura 2, habari ya Eliya na Elisha.
Izi ni inkuru z'Umwami ba kabiri igice cya kabiri mu gice umurongo wa kabiri, ni inkuru za Eliya na Elisa.
Huyu Eliya
Uyu Eliya
alikuwa mtumishi wa Mungu
yari umukozi w'Imana.
na Elisha
Elisa nawe
alikuwa mchungaji kwa anachunga kondoo.
yari umwungere, yaragira intama.
Wakati aliposikia habari ya Eliya,
Ayumvise inkuru za Eliya,
mara moja akaacha ile kazi alivyokuwa nayo,
rimwe na rimwe acereka kirya gikorwa yari afise,
akamfuata Eliya.
aramukurikira Eliya.
Eliya akamwambia, mbona unanifuata huko, kuna shida?
Eliya aramubaza ati: "Ko unkurikiye, hari ikibazo ufise?"
Asema, bwana wangu, mimi ninapenda nikufuate.
Ati: "Ndakwinginze ko naguma ndakukurikire."
Kweli unapenda unifuate? Asema ndiyo.
Ugomba kunkurikira? Tego.
Kwa hiyo
Kubw'ivyo,
neno moja napenda nikuambie Elisha,
ijambo rimwe ndakubwire Elisha,
tulia hapa.
tekereza hano.
Ukitulia, wakati Bwana atakaponichukua
Niwatekereza, igihe Uhoraho aza kunyakira,
na ukiniona,
kandi niwambona, uraza guhezagirwa.
utabarikiwa. Sema amen.
Vuga ati amen.
Sema amen.
Vuga ati amen.
Mara moja wakati Eliya alipomwambia Elisha,
Rimwe na rimwe igihe Eliya abwiye Elisa,
wachochezi hawakosake wala wasutu hawakosake,
ni ukuvuga abanyarusaku ntibabura,
bakakucha kwa Eliya au Elisha,
baraza kwa Eliya,
bakawakuta wote wako pale.
basanga bose bari hajya.
Bakaenda wakamwambia Elisha,
Baragenda barabwira Elisa, mbega nta nkuru ufise?
hauna habari, kwanza huyu bwana wako huko namfuata,
Uyu shobuja uriko urakurikira, uza gusigara mu nzira.
utabakia munjia, yeye atachukuliwa ataenda,
We araza kwakirwa agende,
na wewe utabakia hivyo hivyo, usimfuate.
nawe uza gusigara uko nyene. Ntunkurikire.
Elisha akawaambia, nyamazeni, mimi najua.
Elisa arababwira ati: "Nimunume, je ndabizi."
Nyamazeni, mimi najua.
Nimunume, je ndabizi.
Hapo hao watoto wa manabii hawakuchoka, walikuja hata mara tatu hivi wakamwendea Elisha.
Ni ukuvuga abo bana baraje b'inshuro zitatu bakubwira ko Elisa,
Lakini kulikuwa kitu kimoja, mvuto ulikuwa ndani ya Elisha.
ariko hari ikintu
Neno moja tu aliwaambia ya kuwa ekaeni kimya, mimi najua.
arababwira ati:
Ijapokuwa bwana wangu atachukuliwa, mimi nitakaa hapa naye.
naho araza kwakirwa na je nzagumana nawe ngaha.
Sema haleluya.
Vuga ati haleluya.
Sema haleluya.
Vuga ati haleluya.
Niko nakwambia kaa hapa.
Ndiko ndakubwira ati icara hano.
Watoto wa manabii hawakuchoka,
Abana bavugishwa ntibigeze baruha, bongera kandi baramubwira.
wakamwendea. Hata ilifikia kipindi
Harageze n'igihe
Elisha akataka kuvunjika moyo,
Elisa agomba gucika intege,
akamwanza kumpoze makesho Eliya.
atara kubaza ibibazo Eliya.
Sasa mimi napenda nikuulize Eliya, sasa wewe ukaenda itakuwa hai?
Ngomba ndakubaze Eliya, mbega we niwagenda biza kugenda gute?
Kama vile Filipo alimuulizaka Yesu.
Nk'uko Filipo yabajije Yesu,
Ukisoma akamwambia, sasa Bwana, wewe unataka kuchukulia
aramubwira ati: "Databuja, ko ugomba wewe ugende, mbega ugomba ujehe?
huko, naenda kwanza wapi? Baba yako anakuwaka wapi?
Mbese wawe abahe?
Ni nani tena atatusaidia hapa?
Mbega ninde aza kudufasha ngaha kandi?"
Yesu akamwambia
Yesu aramubwira ati, Filipo,
Filipo, siku mingi tunakaa na wewe hapa,
iminsi myinshi twicaranye nawe ngaha,
haunioni? Ukiniona mimi umeona Baba.
iyo ubonye jewe ubonye Data.
Nimekwenda kwa Baba, nitawatumia msaidizi.
Ngiye kwa Data, ndaza kubarungikira umwitsa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Elisha akaenda akamuuliza Eliya,
Elisa nawe aragenda kubaza Eliya,
sasa mimi niko nakufuata huko mapembeni, niko nasikia watu huko wananiambia wewe utachukuliwa.
je ndiko ndagukurikira, aha ku ruhande
Sasa mimi nitabakia namna gani?
uza kwakirwa, nje nza gusigara gute?
Eliya akamwambia, iko maneno kidogo ile unazungumza.
Eliya aramubwira ati: "Hariho amajambo."
Mato urahari.
Ila neno moja nakwambia, ukikaa pamoja na mimi wakati nitapochukuliwa,
Ariko ijambo rimwe ndakubwire, niwicarana nanjye ninakigwa nawe uzaguhezagirwa.
na wewe utabarikiwa. Sema amen.
Vuga ati amena.
Sema amen.
Vuga ati amena.
Mara moja Eliya akamwambia, akampatia kwanza moyo.
Rimwe na rimwe Eliya aramuha kwanza umutima.
Elisha akasikia yale maneno yakamwingia kwanza ndani ya moyo wake, na badala ya hapo tena akaja akamuuliza tena, sasa Bwana, niko nasikia watoto wa manabii wako wananiambia kama utachukuliwa, mbona uko unaniambia niikale hapa na wananiambia kama mimi nitabakia muvide?
Elisa ararya amajambo hanyuma yaho kandi aramubaza kabiri. Numvise databuja ko ndiko ariko ukaba uri ngo nicare hano kandi nza gusigara ngaragara.
Eliya akamwambia,
Eliya aramubwira ati
omba basi kile unataka.
saba basi icyo ugomba.
Asema, Bwana wangu, mimi nataka unipatie kipato cha roho yako.
Ati databuja je ngomba yuko umpa igice.
Eliya akamwambia, kwa kweli unaomba, mbona unaomba kitu kigumu sana kile?
Eliya aramubwira ati kusabye ikintu kigoye cyane.
Sema amen.
Avuga ati amena.
Mbona unalomba kitu kikubwa? Nikupatie kipato cha roho.
None kusabye ikintu kinini ndaguhe igice cy'umutima wawe.
Mbona ni maneno magumu sana?
Ko ari amajambo agoye cyane.
Akamrudishia tena akamwambia, ongea tena, sema tena.
Yongera
Akamwambia, mimi ninakuomba kipato chako cha roho unigawie.
ati ndagusabye igice cy'umutima wawe kugira ngo ungabire.
Eliya akamwambia, ukivumilia wakati nitapochukuliwa
Eliya aramubwira ati niwatekereza ninakigwa
utapokea kile unavyoomba.
uzakwakira k'iryo usaba.
Neno moja na mimi niko napenda nikwambie wewe mtumishi wa Nayoti,
Ijambo rimwe ndakubwira umukozi wa Nayoti,
uvumilie, kaa hapa, usisikie sikie vya kusikia mainjili ya watoto wa manabii wa nje, batakutosha mwatua kwa ile baraka yenyewe ulipenda kubarikiwe hapo ule mvuto.
nutekereze kandi wihangane wicare hano, ntiwumvirize inyigisho z'abavugishwa bo hanze bashaka gukura ku ntumbero ku mugisha Imana yari iguteguriye.
Sema amen.
Amen.
Hii injili iko inapita ni injili ya watoto wa manabii ya Baali, kusudi wakutoshe mlengo lile ambao unaokuwa nalo kwa baraka ya hapa.
Ubwo butumwa burahita ni ubutumwa bw'abana b'abavugishwa ba Bayali kure ku ntumbero y'umugisha wa hano.
Sikia nikwambie, nikupatie mfano ulio hai.
Umviriza ndakubwire, ndaguha akarorero kari hafi.
Ile siku mvua ilinyesha,
Urya munsi imvura yagwa
nilikuwa pale nyumbani,
nari hajya muhira,
mvua ikapiga, mliona mvua ilipiga ya masase kabisa, mabombe moya ya hatari.
mwarabonye ko haguye imvura y'amabuye adasanzwe kandi yari idasanzwe.
Roho iko inaniambia niende kwanza kanisani na mimi niende niangalie, labda kunaweza kuwa uharibifu.
Umutima nawe uriko uranyereka ko noja kw'ishengero kugira hari ivyononekaye.
Karoka ngine naka kwa ananiambia, utaenda hata masaa zingine.
Uwundi mutima ati ah, byihoze bazabona no hanyuma.
Nikafungula telefoni.
Ndugura telefone,
Wakati nilipofungua telefoni mara moja,
nuguruye telefone ubwo nyene
nikaona audio ya mtu mmoja.
mbona audio y'umuntu umwe
Ananiuliza, shalom shalom.
arambaza ati, arandamutsa kwanza arampa amahoro ya Kristo ati shalom shalom.
Nikashanga, huyu mtu mbona tuko masiku miaka kama tambi mzima, mwaka na nusu,
Ndatangara ati mbega uyu muntu haciye igihe kirekire hafi nk'umwaka cyangwa umwaka n'inusu
haniamki yake na kwaka, ninampigia simu anadecroche, utaona anafungula hata kwambia jambo wala nini.
atigera ndamutsa, niyo ndamutelefone atigera nyitaba.
Sasa hivi ananipigia, acha basi, nikafungula
Ati mbega uno munsi anyibutse gutereka nugurure numvire.
nikasikia shalom shalom,
Numva ati shalom shalom.
mko bien? Niambie tuko bien.
Ati mumeze neza.
Habari ya kule nasikia kama sema mvua kule naacha maake, sijui nikwambie namna gani.
Ati amakuru yo hiyo ko numvise hiyo yuko imvura ya idasanzwe.
Nasikia kanisa la Pastor Huseni linabebwa.
Ati numvise ko ishengero rya Pasiteri Hussein rirajana.
Naona mama moya mvula inampika ndani mawe, maana ile mawe inajaa mule ndani ya nyumba yake.
Mbonye
Sasa kanisa letu liko aye.
imvura y'amabuye yaguye mu nzu yiwe.
Sema haleluya.
Ati mbega ishengero ryacu rimeze gute?
Niambie kwa hivi niko nasikia hapo, niambie kanisa letu la nayo liko aje?
Ivyo numva mutwe muri jewe mbega rimeze gute?
Juu najua mule ndio mwenyewe nilitosha baraka hata leo kama niko Amerika nilitosha baraka mule. Sema haleluya.
Umugisha nandi muri Amerika ariko hajya ni ho nakuye umugisha muri Nayoti.
Yo. Kaa.
Niwicare hano, tekereza
Tulia. Usije ukakosa hizo baraka.
ntuze kuri uwo mugisha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana yacu icyubahiro cyane.
Elisha alisikia habari ya Eliya
Elisa yumvise inkuru ya Eliya,
na matukio ya Eliya na Elisha,
ibyaserutse nyuma ya Eliya na Elisa, kwa gutekereza kwiwe
kule kutulia kwake kunaendelea kumbariki.
kwabananije kumuhezagira.
Wakati Elisha alipopata zile baraka, ile kipaso cha roho cha Eliya,
Igihe Elisa yaronse umugisha muri cya gice cy'umutima wa Eliya,
ukisoma pale chini,
usomye aha hepfo,
cha kwanza ambaye kinye kilianza kwenda kujimanifeste ndani ya Elisha
icya mbere cyatangiye kwiyerekana muri Elisa
ni watoto wa manabii.
ni abana bavugishwa.
Kwa kuonekana kule kukaa kwake na kile kitu kilikuwa ndani ya Eliya kikamwambukiza ndani mwake, na wakati kilivyomwambukizwa matukio yake ilikuwa ni kujimanifeste ya moya ya ajabu.
Byabonetse kujya kwicara kwiwe na kiriya kintu cyari muri Eliya kiramwambukira kimaze
Pengine hata Eliya akufikia kufanya kitendo kama kile.
byazo byabaye kumbura Eliya ntiyari gushaka gukora icyo kintu nk'icyo.
Ya Eliya ilikuwa ya ndani ndani.
Ya Eliya byari iby'indani ndani.
Eliya shu ya Baali akasema, Mungu simamisha mvua muda wa miaka 3.5, mvua isinyeshe.
Eliya yabwiye Imana ati: Imana ntuhagaritse imvura imyaka 3 3.
Na mvua kweli ikasimama muda wa miaka 3.5, mvua haikunyesha.
By'ukuri imvura imara imyaka 3.
Lakini Eliya kulikuwa muda akamwendea Baali, akamwambia ya kuwa msukule sasa matumbo, ni Bwana anataka kunyeshesha mvua.
Naho Eliya agendera Bahali ati: rero nimwoze rero ubwato bwanyu, Imana igomba igwisha imvura.
Na mvua ikanyesha, watu walikufa. Mtu uko anachinja mtoto wako.
Abantu barapfuye, haragezeho n'igihe abantu babaga abana babo.
Tunamkula mie namwambia mama wabi wa Grace, leo mimi nachinja Shadrack tukule.
Nkabwira papa hano ati: nanjye uno munsi ndabaga gato.
Na wewe tukimaliza kama ni semeni tutakuwa tunakula kadogo kadogo, na wewe ubebe nani Keni, na wewe uchinje.
Nihacaho indwi nanjye tuba turabaga gato gato, turya gato gato, nawe kende turabaga.
Mavi ya njiwa, njiwa ikanyamba inatiliwa kumzani na inaonyeshwa, mtu anakoroka ile mavi ya njiwa na anakula.
Kuvuga inuma zitumye uwo mwanda wabo bakaca bawushyira ku munzani bakavuga.
Elisha alionaka ndani ya Eliya muko kitu ndani.
Elisa yarabonye ko muri Eliya
Ndio kwa maana aliendelea kufuata.
niyo mpamvu yabana
Mlikuwa baraka ndani ya Eliya.
hari umugisha muri Eliya.
Na wewe ndani ya kanisa la leo muko baraka yako, sema haleluya. Ukipenda kutulia na siku moja utaenda kuona mkono wa Bwana.
Gutekereza umunsi umwe uzobona ikiganza cy'Imana.
Mtu asikutoshe mlengo.
Umuntu ntamukure ku
Ninampenda huyu frere nani Elisha, alikuwa mlengo kabisa.
narakunze uyu mwene data
Usikuwe mtu wa kuyumbayumba, mtu kukuyumbisha tu na wewe unajumba.
n'ubu umuntu wo kujumajuma ugenda hirya no hino.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Elisha wakati alivyokuwa
Elisa rero
yeye mkupita hivyo, wakati alivyopata kile kitu,
ariko ararengana gusa amaze kuronka kirya kintu,
batoto wa manabii wakaanza kumcheka, sema ona kipaa, ona kipaa.
abana b'abavugishwa batangura kumutwenga ati: ico gipara, igipara cimwene kimeze.
Juu alikuwa na kipara. Sasa aligeuka tu hivyo, ase ndubu ikatoka ikameza wale watoto wote.
Ahindukiye gusa idubu ziva mu ishyamba ziramiragura barya abana bose.
Souvenir ya nini? Ya kukaa.
Ni ukuvuga ni umuhezagiro w'iki wo kwicara.
Hangalikala pembeni ya Eliya, hangalipata zile baraka.
Nimba yaricaye ku ruhande rwa Eliya, iyo aticara impande ya Eliya ntiyari kuronka urya mugisha.
Sema haleluya. Na wewe tulia ili upate baraka toka kwa community ya Remike na yote.
Nawe nutekereze kugira ngo uronke umugisha uva kuri kominote ya Remike Nayoti.
Mungu aendelee kukubariki.
Imana ibandanye kuguhezagira.
Kama ukatulia utapokea matunda ya hapa.
Niwatekereza uzokwamura ku vyamwa vya hano.
Nakumbuka ule mwenye ni telefone ile niko naongea
Ndibuka urya telefone kuri rya telefone niko ndaganirako
kipindi kimoja alivyokuwa hapa,
igihe kimwe akiri ngaha.
akapewa utumishi.